Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, na kushukuru sana kwa kuwa bado unaendelea kuangalia kipindi hiki bora. Naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa hapa ambapo tumehamia na tumejenga nyumba nzuri ya kifalme inaitwa Grace Club. Tunashukuru mwaka 2017 na miaka mingine ya nyuma tulikuwepo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini kwa sasa mwaka 2018 ni mwaka wa baraka sana, ambapo wafalme kwa sasa wapo katika makazi yao ya kudumu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji, wenyewe watakuelekeza. Waulize tu kituo cha polisi maarufu kabisa hapa Dar es Salaam cha Ukonga Stakishari kinapatikana wapi. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Lakini baada ya hapo wafalme wanapata chakula cha pamoja. Siku ya Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Caesar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.
Mtu anatumia ule ufahamu wake kwa kuyatazama matendo yake. Unajua watu wengi anaona ule usafi wake mbele za Mungu unatokana na matendo yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana ukiangalia yale matendo yake inabidi awahi kuoga damu ya Yesu kwanza, kwamba hii jioni ni wakati mzuri wa kuoga damu.
Mm.
Damu ya Yesu.
Sasa mimi kinachonichanganya zaidi, Matendo ya Mitume, Petro aliongea neno moja la ajabu sana. Hii mambo ya kujitakasa kwenye moyo, najitakasa damu yako, nasafisha kwenye moyo. Yaani utafikiri yani si yani haya mambo tuliyatoa wapi? Sikiza Petro anavyosema sasa.
Nasafisha kwenye moyo.
Kwenye moyo bwana.
Eh?
Petro anasemaje kwenye Matendo ya Mitume 15? Kuna kitu tunakichukua pale tunarudi kwenye 10.
Eh. Mhm.
Anasema hivi kuanzia mstari wa 7.
Mhm.
Anasema, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini.
Mhm. Neno. Mhm.
Na kuliamini.
Mm.
Anaendelea anasema, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Kama vile tuza sisi. Mhm. Yao akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Kwa imani.
Ndugu yangu, najua umeshajitakasa sana bwana.
Yeah, yeah.
Hebu leo basi na huo ubwegebwege na ukome basi.
Yeah.
Hebu acha huo ubwegebwege.
Yeah, yeah.
Kuanzia leo amini kwamba moyo wako umesafishwa kwa imani. Yaani unaposikia tu haya maneno umekwisha kuwa safi.
Mm. Yeah.
Alafu usirudie tena kujitakasa.
Yeah.
Kwa maana ukianza kujitakasa wajifanya wewe kuwa mwenye dhambi. Warumi anasema hivi.
Yeah. Yes.
Warumi anasema hivi 2.
Mm.
Anasema hivi mstari wa 14 anasema kwa maana watu wa mataifa.
Ndio.
Unasikia? Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Mm. Ndio. Ehe. Yes.
Wenyewe ndio wamejiwekea sheria, wameingiza
Wenyewe wamejitia wamekuwa sheria.
Yeah.
Na Bible inasema hakuna mwenye mwili anaweza kuhesabiwa haki kwa sheria.
Mhm. Mhm. Kwa matendo ya sheria.
Kwa matendo ya sheria.
Lakini sasa ninyi watu wa mataifa ambao sio watu wenye sheria, mkajitia kwa tabia zenu katika namna ya sheria, basi mmejivika wenyewe sheria na hamwezi kuokolewa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ukisoma Wagalatia 5 anasema hivi, wale wote walio matendo ya sheria wametengwa na Kristo, wameanguka katika hali ya neema.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, ndio.
Yaani umejilazimisha kuishi maisha magumu na umekataa maisha mepesi.
Umejilazimisha kwa sheria magumu. Yesu anasema hivi, nira yangu mimi
Yaani ni laini
Ni laini.
ni laini, ni mwepesi.
na mzigo wangu mwepesi.
Sasa wewe hutaki nira laini wala mzigo mwepesi, unataka nira ngumu na mzigo mzito
Utaki na mzigo mzito. Na unasoma neno mwenyewe, unalitengenezea mazingira ya ugumu mwenyewe, na wakati lenyewe ukilisoma unaona ni jepesi, lakini wepesi
mwenyewe.
Kwamba no.
huupendi. Unajilazimisha kwamba ugumu ndio saizi yangu.
Mungu hawezi akawa mwepesi namna hiyo.
Mungu hawezi kufanya wepesi namna hiyo.
Kama hivyo anavyotusikia hapa sasa hivi, ndio neno analowaza.
Hawezi akawa mwepesi namna hiyo.
Huyu sio Mungu.
Pesi sio Mungu.
Mungu hawezi kuwa hivyo. Mungu sio mwepesi.
Hebu waza kama wewe ni baba mwenye mtoto, kama hapa tulipo. Let's say unakaa labda unakaa Tanki Bovu. Alafu unamtafutia mtoto wako shule Mbagala. Alafu una enjoy kila siku akiwa unatembea kwa miguu kwenda Mbagala na kurudi.
Kwenda Mbagala na kurudi. Yaani una enjoy tu.
Una enjoy baba mwenye mtoto.
Na ndio tunarudi kwenye ile andiko kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Maana kupenda ni kwamba kuna maisha waliyaishi ukawahurumia.
Yeah.
Kwa maana jinsi Mungu akafanya upendo mpya.
Yeah.
Akasema haya mateso haya yameondoka, kuna waingiza kwenye neema, akamtoa mwanawe akafanyika kuwa sadaka, tukaingia kwenye neema.
Ya ulimwengu. Yeah.
Kwa unaikataa neema ambayo Mungu mwenyewe aliona kwamba mateso haya basi. Wewe unasema tutakuwa tuendelee kuteseka.
Na mimi tuendelee kutembea. Siwezi kuhamia shule jirani
Haiwezi kuwa rahisi hivi.
Yeah.
au siwezi kupanda school bus.
Yeah.
Baba bwana, lazima niache tu nitembee kwa mguu.
Nitembee kwa mguu, mimi nataka niende Mbagala kwa mguu.
Ndio akili ulizo nazo.
I say.
Leo tumesema ni siku ya kuacha ubwegebwege. Acha ubwegebwege bwana. Hebu ingia kwenye uhuru wa wana wa Mungu.
Amen.
Watoto wa Ibrahimu, ingia kwenye uhuru wa wana wa Mungu, watoto wa Ibrahimu.
Amen. Amen.
Hii Wakolosai 2, Wakolosai 2:13 inasema hivi: nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya
Amen.
Kwa sababu ya makosa yenu
makosa yenu
Yeah.
na
na kutokutahiriwa kwa
Na
kutahiriwa kwa mwili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu.
miili yenu. Hai. Makosa. Ngoja. Up. Anasema akisha anasema akisha,
Kutusamehe. Anasema naye akiisha kutusamehe makosa yote, sio machache, okay, ni yote,
yote
yani
makosa yote,
acha ubwegebwege. Makosa yote.
yote, si mawili, si matatu, yote yote.
Makosa yote.
Unafanya kazi gani?
yalishasamehewa.
Yameshasamehewa. Unafanya kazi gani kila siku ya kujitakasa? Unapanda mnasema hii ni wiki ya kuomba rehema. Ya kuomba rehema. Yaani kuna wakati mwingine nahisi kama Mungu akituangalia, anahisi kama tuna ukichaa. Yaani watu wazima, wengine wamesoma vyuo mbalimbali,
Wana PhDs za theology.
wanalichukua kanisa, wanachukua watu wa Mungu, wanaambia twendeni mlimani tukajitakase.
Tukaombe rehema mbele za Mungu.
Ni wiki ya kuomba rehema kwa ajili ya kuanza mwaka. Sasa huyu Mungu anasema amesema makosa yote, na tunaenda tena mlimani kuomba rehema ya kujitakasa. Kuna wakati watu wengine wanasema hawa watu ni vichaa.
Watakuwa na matatizo kidogo.
Hawa watu vichwa vyao vina shida fulani. Kwa sababu gani? Ufahamu wao ni kama umelogwa hivi.
Yeah.
Haiwezekani watu wazima. Alafu sisi hasa sisi watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye unaliongoza kanisa au watu wa Mungu, una ole kubwa kama utaondoa tu kwenye kweli, kuingiza kwenye starehe.
Ndio. Yeah. Yes.
Badala uingize kwenye starehe, unawaongezea mateso,
Mizigo.
Mizigo
mizigo mizito kwenye maisha yao. Damu za hawa watu tutadaiwa.
kabisa.
Na Paulo anatoa onyo, anasema mtu yeyote atakayehubiri injili kinyume na hii na alaaniwe.
Hii
Na alani.
Anasema hata akiwa
anasema hivi, hata akiwa malaika
Hata kama
ametoka mbinguni, sio tu malaika, anasema ametoka mbinguni akawahubiri injili kinyume na hii.
ametoka mbinguni. Hivi unajua hapo Paulo, unajua alikuwa anamwambia nani? Unajua akina Petro ndio walikuwa wanahubiri injili nyingine
Ndio.
Yeah. Kwenye Galatia hiyo.
kwenye Galatia.
Yeah.
Ukisoma wa Galatia 1 ile,
Yeah.
ukifika kwenye 2 anaanza kufunua habari ile alikuwa inazungumza kwenye 1. Anasema kwenye 1 ile anasema kwamba injili nyingine, lakini sio nyingine.
Yes.
Ni ile ile lakini nyingine. Yaani utakapoisikia kwanza wanaoihubiri ni wale wale. Na inaposikika iko vile vile, lakini ukisikiza kwa makini sana ni nyingine. Anasema watu hao, mtu huyo na alaaniwe.
Yes.
Na hata akiwa malaika kutoka mbinguni na alaaniwe.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wakati ule Watu ambao walikuwa wanaaminika kwamba wanasema gospel kabisa yenyewe ni kina Petro.
Yeah.
Walikuwepo, hawapo wengine.
Wao Yeah.
ni wao.
Na wao ndio waliweza kukimbia na kijiji.
Ni wao peke yao ndio walikuwa wanaongea gospel. Kwa hiyo sasa wakaanza kuzungumza gospel ambayo haieleweki.
Wakaanza kuichanganya changanya.
Wakaanza kuichanganya changanya injili na Uyahudi.
Yeah.
Ndio maana Paulo anasema hata kama akiwa malaika. Kwa sababu watu wakasema jamani hapana bwana, si hao kina Petro ndio wanaosema haya maneno, Paulo mbona unatuambia hivi? Anasema jamani hata akiwa malaika. Ndio anakuja huko kwenye 2 anasema Bwana akanifunulia niende Yerusalemu. Niende nikazungumze na wale wenye sifa. Niwaambie habari ya injili niliyopewa mimi.
Yeah.
Na akaenda kule kwa wale wenye mkono wa sheria, wa shirika kina nani?
Kina Petro. Yeah.
Na kina Yakobo. Kina nani? Wakakaa nao. Akaanza kuwaeleza. Hajaandikwa vyote, lakini lazima aliwaeleza hivi, jamani, vile ambavyo mnawaambia wale watu si sawa. Injili ya Kristo iko hivi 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 na hivi. Bible inasema kwenye 2 wa Galatia, anasema na Petro walipopata kuelewa ile neema aliyopewa Paulo, wakampa mkono wa shirika. Wakasema jamani, sasa twendeni tukageuze injili sasa.
Uzuri wa injili bora. Injili bora ina uzuri wake. Unapoisikia kwa umakini ikaingia moyoni, haitoki.
Injili bora. Najua nimesikia kwa apostle injili bora. Nikaenda kinyume kona bora injili.
Bora injili. Kuna injili bora na bora injili. Lakini zote ni injili.
Ile sahihi ikiingia, huwa haitoki.
Yeah.
Kwa unakuta unasikia akawapa mikono. Maana yake ni kwamba kuna walichokuwa anasikia lakini na ukakasi. Ila kilikuwa hawezi kukiacha. Lakini anakisikia kwa sababu kinaongelewa na watu wa Mungu tena wanaowaamini.
Ndio.
Kwa hiyo anasema lakini kina ukakasi. Sasa ilipokuja sahihi, kwa mtu ambaye mbona unaongea sahihi zaidi, na kaidhibitisha akasema hii inayoizungumza hata kama angekuja malaika kaongea tofauti na hii, msimkubali.
Ilikuja sahihi
Wakampa mkono.
Yeah.
Maana ni kwamba ilikubalika.
Ilikubalika. Hapa tusome kwa ajili ya kwa faida tu Wagalatia 2.
Yeah.
Wagalatia 2 tuanze kusoma mstari wa 2. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa nikawaeleze injili ile nilihubirio katika mataifa.
Yeah.
Lakini kwa faraga kwa hao walio wenye sifa. Akizungumza wale wenye sifa wakina Yakobo, kina Petro, kina nani. Kwa faraga wakae chumbani waelezane. Hawezi kuwaambia kule jamani mlichokuwa mnasema kule cha uongo.
Yeah.
Hawezi kuambia. Anaendelea anasema hivi, isiwe labda mimi napiga mbio bure. Ila hebu endelea Apostle kusoma.
Na au napiga mbio bure. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani, ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo walivyokuwa vyovyote, mimi ni mamoja kwangu. Mungu apokee uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa.
Halo? Walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Yaani maana yake ni kwamba Petro, Yakobo na wengine wote kina Mathayo, kina nani, walikuwa kina Yohana, wote walikuwa wanahubiri injili, lakini ilikuwa sio injili ya neema. Ndio hii ambayo inazungumzwa kwenye Wagalatia 1.
Yeah.
Hawakuwa wanahubiri injili ya neema.
Samahani hapo, naomba turudi kwanza mstari wa 4. Kuna kitu hapa, mstari wa 4 hapa. Bali kwa ajili ya ndugu zao wa uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingizwa kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani.
Yes. Yes.
Yaani kuna watu wako chechi wanaangalia angalia uhuru wao, jamaa wamekaa wanajifanya wako kwenye neema, wanaangalia angalia ili waanze kutugeuza, utumwani.
kuturudisha Yaani anasisitiza kwamba hawa watu mwe makini nao hawa ambao kusudi lao ni kuturudisha Kwa unakuta kuna injili za leo ambao zipo, lakini kusudi la zile injili ni kuturudisha tu kwamba uje na hiki ili utakasike.
utumwani. kwenye utumwani,
Utumwa tu, yani maana yake urudi kwenye yale masharti ya zamani. Uje kwa mtindo huu.
Uje umevaa nguo hizi, nguo fulani nyeupe kutoka hii ni ndio utakuwa mtakatifu. Uje kwa muondoko fulani, Kilemba.
Uje umefunika kilemba.
Unarudishwa utumwani.
Uje ukiwa umevaa suruali ufungwe kinini ile kitambaa, yani ufungwe, yani ufungwe ili usionekane suruali.
Kitambaa fulani chenye upako fulani.
Yaani namna hizo.
Unarudishwa kwenye sheria.
Usivae mavazi yampasayo mwanamke, usivae mwanaume na mwanaume.
Mwanaume. Yaani mavazi yampasayo mwanaume. Yaani wanatafuta kuturudisha utumwani.
Yeah,
Wao walikuwa wanaambiwa wao ni watumwa.
Kuna mtu mmoja aliuliza swali kwenye hilo, nilipenda mzee wa Neema. Yaani kuna watu walitupa hilo swali kwamba mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Msa mwanaume.
Akauliza kwa nini mavazi gani? Maana Biblia iko neutral, unajua.
Iko very neutral.
Haisemi chochote, inasema tu usivae. Sasa watu ndio wameweka masuruali, wameweka, wao ndio wameweka.
Wameweka.
Ila Biblia yenyewe imesema usivae mavazi yampasayo mwanamke. Yapi mavazi yampasayo mwanamke?
Yampasa mwanamke. Yaorozeshe, tuambie ndio haya.
Yaorozeshe.
Na yameandikwa wapi? Kwamba hili na hili na hili la mwanaume, na hili na hili na hili la mwanamke.
Kwa hiyo hata shati ni vazi la nani?
Ile sura na wote wanavaa.
Yapo ya kike na ya kiume.
Suruali.
Aliko kike na za kiume.
Ya, ziko za kike na za kiume.
Basi sasa kwa nini tuna ugomvi gani bwana? Hebu malizia hiyo Galatia.
Hata sketi hivi unajua ziko za kike na za kiume.
Ziko za kike na za kiume sketi.
Scotland kule, Scotland wanavaa sketi wanaume, suti.
Kabisa. Ziko pensi za kike na za kiume.
Ya kiume.
Yeah.
Hii sheria yako umeitoa. Haipo huku, yani mnajitungia tu taratibu wenu, afu mnalazimisha wana wa Mungu, watu wa Mungu kuwapeleka kwenye utaratibu wenu wa kitumwa.
Utumwa.
Alafu mnauhakikisha, mnaongelea msumari na kwa wakali.
Eti, yani ndio hayo ambayo alikuwa anazungumza mhubiri. Yani kuna jambo moja gumu nimeliona duniani, gumu gumu kabisa.
Duniani.
Eti watumwa wamepanda farasi.
Yes.
Wafalme wanatembea kwa mguu.
Wanatembea kwa mguu.
Yaani vitu vya ajabu.
Haninuni
Havipo.
Wafalme wako utumwani. Vitu vya ajabu.
watumwa wanakula kuku.
Watumwa wanakula kuku, wamekaa kwenye farasi watumwa.
Yes, wana enjoy.
Wana enjoy. Wafalme tunakimbia. Ni mwisho.
Yeah.
Wafalme ni wakati wa kutawala.
Yes.
Yes.
Wafalme tunatawala.
Amen.
Hakuna. Yaani ubwege bwege. Tumesema leo ni siku za kuachana na ubwege bwege.
Bwege bwege mwisho.
Ubwege bwege wote leo hatutaki.
Mwisho. Yeah.
Kurudishana utumwani hatutaki. Nyie mmejiingiza kwa siri. Hatutaki utumwa.
Wote unasema
Apostle.
Na sio wewe tu hutaki, Kristo hakuruhusu,
yes.
Si ndio?
hataki.
Hataki utumwa. Anataka watoto wa Mungu wawe huru.
Yeah.
Wawe huru tu.
Wawe huru.
Kwa sababu mioyo yao imesafishwa kwa imani.
Yes sir. Yes sir.
Mioyo yao imesafishwa kwa imani.
Yaani nataka kuifanya kazi ya Kristo ina mapungufu fulani, yani haina nguvu sahihi.
Come on, come on.
Nataka kuipunguzia usamani wake.
Come on.
Kristo mwana wa Mungu akaufia ulimwengu wote, akafuta zote dhambi zote.
Eti. Wote.
Wewe bado unaleta dhambi kwa aliye na Kristo.
Unajua kwenye ile Wagalati nani kwenye ile Wakolosai, yani unavyoisema hapo, hebu isome pale Wakolosai nani ile Apostle.
Yeah. Yeah.
Isome ile Wakolosai ile kuanzia ile 10 na kuanzia kwenye 14.
Kolosai 2 ile 14. Anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki na hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena.
Ngoja uone. Yaani hebu rudia, hajasikia. Hajasikia.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki na hukumu zake, kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu,
Ilikuwa na uadui
akaiondoa isiwepo tena
Akiisha kuifuta.
na akaiondoa isiwepo tena.
ile hati iliyoandikwa kutushtaki.
Alafu
Akiisha kuifuta
moja
Ile hati
ile hati.
iliyoandikwa
Hati gani? Hati ya mashtaka
iliyo ya
na hukumu
na hukumu. Yaani kuna hati. Unajua ukienda polisi, unapokuwa umepelekwa kwa kosa, unatakiwa uandikishwe pale, alafu upewe hati
ya mashtaka.
ya mashtaka.
mashtaka.
Yaani ujue shtaka lako ni nini. Na pale wanapojaza jaza kwenye arabi buku zao hizo ripoti buku zao pale, wanaandika pale hati yako ya mashtaka ni nini, wanasema robbery.
Hati ya mashtaka.
Ni nini? Wizi. Ni nini? Uzurulaji.
Ukipelekwa mahakamani sasa unaandikiwa hati ya nini?
Ya mashtaka.
Ya hukumu.
Kule ile hati ya mashtaka inaenda na PP.
Asante, yes.
Public prosecutor wa polisi anachukua ile hati ya mashtaka kutoka polisi ambayo imekamilika, anasema Mheshimiwa Hakimu, upelelezi wote umekamilika na mshtakiwa anashtakiwa kwa kosa la Uzurulaji na upelelezi umekamilika na mashahidi ninao na ndio mimi kwamba amezurula.
Ya mashtaka.
Sasa mheshimiwa hakimu kazi yake sasa
ndio
ni kukopi yale mashtaka, alafu akimaliza yeye anayo mamlaka ya kuhukumu kutoka kwenye mashtaka, ndio anaandika sasa hati ya hukumu.
Asante.
Kwamba ni kweli kutokana na ushahidi uliotolewa na so mahakama imeridhika kabisa na imejiridhisha kwamba mshtakiwa yuko hatiani. Na kwa sababu yupo hatiani anahukumiwa kwenda jela siku 2.5 na senti 5. Court kama mzizi
hati ya mashtaka, na hukumu.
hati ya mashtaka Na hukumu. Sasa hati ya mashtaka na hukumu. Hati mashtaka na nini? Na hukumu. Sasa hapa anasema hivi, akiisha kuifuta hati ya mashtaka. Yaani maana yake nini?
Zake.
Public prosecutor hana document ya kwenda kwa hakimu. Yaani hauwezi kwenda kwa hakimu kupeleka kesi kama hakuna hati ya mashtaka.
Yes sir.
Yesu, unajua Yesu mjanja, akaona hapa nafanyaje hapa, mimi nafuta tu hati ya mashtaka. Hukumu wala sifuti, hukumu ziache zibaki. Hukumu ni, unajua hukumu zinategemea mashtaka. Hapa mimi nadili na mashtaka.
Nini na hakuna mashtaka?
Utahukumu nini na hakuna mashtaka? Kwa hiyo mimi ninachofanya nini? Naenda kufuta mashtaka. Kwa hiyo anasema akaifuta ile hati. Sasa isome vizuri msikilizaji wangu wa kipindi bora asikilize.
Anasema, Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Kwa hukumu zake Hapo ndio kubwa zaidi. Unajua anaweza kuifuta afu akaacha hapo ndani. Kuna wajanja wajanja wanaweza kuja wakaedit, Wakaandika andika.
Wakaianza tena.
Lakini yeye alichofanya akaifuta alafu akaondoka nayo.
moja,
Akaenda nayo msalabani juu.
Yes.
Akaigongomelea.
Yaani kila mtu atambue kwamba ilifutwa. Yaani muione wote.
Na ukitaka uiondoe hii, lazima upite njia ile ile aliyopandia yeye.
Yeah. Ili ukaipate,
Ili ukaipate. Yaani maana yake na wewe mwenyewe lazima usulubiwe.
Usulubiwe.
Ufe.
Ufe. Ili uende uichukue ile hati iliyogongomelewa pale. Japo kwa imefutwa lakini iko pale juu. Ili
kama ushahidi.
Na hakuna cha thamani utakachokitoa kwa niaba yake, hakipo. Ili hata kama unasema upite hiyo njia, bado huna uthamani huo wenye hadhi ya juu zaidi yake, ili utoe cha thamani zaidi ya hicho uondoe.
Ndio maana
Haiondoki, ilishafutwa.
Yaani Yaani utairudishaje?
hairudi.
Yaani zaidi ya kufutwa imewekwa pale juu. Ndugu yangu, ninayo taarifa, nimekwambia leo hii ni siku ya kuondoka kwenye ubwegebwege.
Yeah.
Hati ya mashtaka yaliyokuwa inakushtaki wewe, ambayo inasema wewe ni mwenye dhambi, wewe una laana ya kizazi cha tatu cha nne.
Hii hapa moja mzee Onemba. Unafikiri iko mbali? Hii hapa Yohana 8.
Twende nayo.
Anasema hivi. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, Yesu huyo sasa. Mwalimu, huyu amefumaniwa alipokuwa kizini.
Hati ya mashtaka.
Alikutwa live.
Alikutwa live bila
Hati ya mashtaka inasoma.
Tumekuja na uthibitisho.
Hati ya mashtaka inasoma.
Na muhusika huyu hapa.
Huyu hapa. Na ushahidi upo.
Sikia sasa unachosema. Anasema basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje?
Unaona? Anasema hati ya mashtaka ni hii hapa. Na iko very clear. Na hukumu yake iko very clear. Maana kule anasema aliifuta hati ya mashtaka na hukumu zake. Na hukumu yake iko very clear, apigwe kwa mawe. Wewe wasemaje?
Ye mwenyewe huyu hapa tuliyomfumania huyu hapa.
Kabisa. Wewe wasemaje Yesu?
Hati ya mashtaka hii hapa. Hukumu zake hizi hapa. Wewe unasemaje?
Malizia.
Hapa ndio ulipoishughulikia. Anasema nimalizie. Anasema nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Hebu simama hapo. Anasema ili wapate kumshtaki.
Yes.
Yaani kwa hiyo jamaa muda wote wanawaza kushtaki.
Yeah.
Asante.
Wanawaza kushtaki.
Yaani muda wote wanawaza kushtaki tu.
Kila mtu.
Mimi sijui kama nawe unayo roho ya kuwaza kushtaki tu kila wakati. Yaani nawe kama unayo roho ya kutaka kuwa unawaza una kushtaki kila wakati. Kila wakati unawaza umseme nini, kila wakati unawaza umshtaki nini. Maana na wewe unayo roho ya wao Mafarisayo wauaji.
Yes, yeye ni Farisayo.
Hebu malizia.
Angemalizia.
Ni Farisayo kabisa. Anasema nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi washtaki wako?
Subiri kwanza.
Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia.
Manake ni kwamba hawa wanaotengeneza wengine mashtaka wao ni waovu zaidi.
Yeah. Yeah.
Katika uovu huo wao wako zaidi. Yaani maana ni kwamba mpaka wanaondoka wao walimbatia na ovu hili moja.
Moja.
Lakini kwa maelezo haya inaonekana wao ni waovu zaidi. Kwa maana yake yale unaowatengenezea watu na kujua kwamba wao wameshtakiwa.
Yeah.
Wewe mnayepeleka una uko zaidi ya
Uko zaidi ya. Yeah, ni kweli.
Anasema hapo imenigusa hilo neno, anasema hivi, wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Akabaki Yesu na yule mwanamke.
na mshtakiwa.
Akabaki Yesu Na yule mwanamke.
Na yule mwanamke. Yeah.
Manake ni nini? Yesu hapo anauliza, wako wapi wale washtaki wako?
Akabaki Yesu. Yeah.
Manake ni nini? Akabaki Yesu na yule mwanamke.
Hati ya mashtaka hivi.
Sijui kama unanielewa vizuri ninachosema.
Come on.
Amebaki Yesu na wewe.
Yeah.
Unajua yani kuna kitu kimoja hajajua kwamba amebaki Yesu na wewe. Yaani wale wote walikuwa wanakushtaki wameondoka mmoja mmoja, amebaki Yesu na wewe.
Hati ya mashtaka imepigwa chini. Hati ya mashtaka imepigwa chini.
Hati ya mashtaka imepigwa chini.
Mtetezi tu ndio uko naye, aliyemaliza.
Amebaki mtetezi tu. Sasa kwa una wasiwasi gani?
Na wewe.
Yes.
Una hofu ya nini?
Una hofu ya nini? Amebaki mtetezi tu.
Weka tu mtetezi inatosha.
Au msikilize sasa mtetezi anapomalizia kusema. Anasemaje? Anasema Yesu akajiinua asimuone mtu ile yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia. Si walikuja hapo.
Alizini kweli wewe wewe. Alizini kweli unajua.
Alizini kweli.
Ndio.
Lakini hakuna aliyokuhukumu kuwa na hatia. Yesu. Hebu imalizia hapo, akasemaje?
Kabla tuendelee. Unajua kuna neno umeongea kubwa sana. Unajua kuna yale umesingiziwa, sio kweli. Lakini ni kweli.
Ni kweli, mashahidi wapo.
Yaani sio kwamba tunadanganya. Yaani ni kweli kabisa.
Hata yule aliyozini naye alikuwa shahidi.
Naye alikuwa upande wa mashahidi.
Alikuwa mimi ndio nilikuwa mwenyewe hapo.
Mfanya tukio. Aliyefanya tukio niko hapa muhusika. Sio uongo.
Ila sheria, ngoja nikwambie. Sheria ilikuwa imuhusu yeye.
Inamhusu mwanamke pekee.
Inamhusu mwanamke peke yake. Mwanaume ilikuwa imuhusu. Alikuwepo pale aliyezini naye. Lakini sheria ilikuwa haimuhusu yeye. Inamhusu mwanamke. Na yule anasimama kama shahidi anasema ni kweli nimezini naye.
Tena mzee wa Neema ukisema hivyo, mimi waga nasikia kilio sana kwa wanawake leo ambapo wanabeba bango la sheria. Wangejua sheria namna inavyowafanya sio
Iliwakandamiza mno. Ukiangalia Torati ya Musa ilikandamiza mwanamke kuliko kawaida.
Kuliko kawaida.
Na mpaka leo ndio inayemkandamiza.
Alikuwa hahesabiwi katikati ya watu.
Kabisa.
Yeye ni kitu ambacho hakipo. Yaani wakija hapo watahesabu. Ukisikia Wayahudi wanasema ndani ya hiyo nyumba wako 15. Jua
Mwanamke hayupo.
Hayumo mwanamke.
Hayumo mwanamke ndani.
Na ni kwa mujibu wa Torati.
Ukisikia mwanamke hataki kusogea maeneo ya hekalu wala kumkaribia kuhani siku zake za mwezi. Yaani huyo yote ni mwanamke, kaa mbali utapigwa mawe.
Kae mbali.
Yaani mwanamke alitengwa kwenye kila eneo.
Hakuwa na thamani yoyote.
Sasa leo unakuta wamama wa Yesu, wamama waliaji. Wamama waliaji.
Waombolezaji.
Wamama waliaji.
Afu weka wazi tu, weka wazi.
Yaani unakuta wamebeba bango, yani inasikitisha, inaumiza. Lakini amebaki Yesu na wewe.
Na wewe, yani mmebaki wawili.
Wawili tu. Mtetezi wako ndio umebaki naye.
Mtetezi wako yu hai, yu hai.
Yu hai.
Amebaki Yesu tu.
Na wewe.
Na wewe.
Wako wapi washtaki wako?
Wako wapi washtaki wako? Hebu sema alivyosema.
Anasema, wako wapi? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia. Anasema, akamwambia, hakuna Bwana.
Hakuna Bwana.
Hakuna Bwana. Hata mimi
Akasema, Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
sikuhukumu.
Anapenda hayo maneno.
Wala mimi sikuhukumu.
Siku
Alafu Yesu ni yule yule jana, leo
Na leo
leo na hata milele.
na hata milele. Hata mimi sikuhukumu.
Nani wewe unayehukumu? Yeah.
Yaani Yesu alichosema hata yeye hakuhukumu.
yani saizi anasema, hata sasa anasema.
Yaani hata sasa anasema kwa sababu ni yule yule.
Yes.
Hata mimi sikuhukumu. Yaani hivi ninavyoongea yuko ndani yangu na ninakwambia hivi, hata mimi sikuhukumu. In fact
Yaani maana unamwambia kwamba pale alipo nyumbani kwake ile TV anayoiangalia kwa kuanzia muda huu anapoangalia hana hukumu yoyote.
Yeah. Yeah.
Yuko sawa
Hakuna hukumu.
Imeondolewa hukumu.
Yaani yuko Yesu na yeye.
sasa.
Na Yesu sahihi anasema hata mimi sikuhukumu.
Umo.
Sikuhukumu.
Uwe tu huru. Yaani uko uwe huru cha kwanza, alafu ukisha kuwa huru uwe mzima, kwa sababu naona kuna tatizo kwako.
Eh. Yes. Yes sir.
Uwe mzima kabisa. Tatu, kuna tumbo lilikuwa limefungwa, leo limefunguliwa.
Yes. Come on.
Umekuwa huru, na mwakani kipindi kama hichi utajifungua.
Yes.
Na zaidi ya yote, shughuli zilikuwa haziendi, leo zimekuwa wazi na zitakwenda kufanikiwa.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Hata mimi sikuhukumu.
Sikuhukumu. Yes sir.
Imeisha.
Unajua napenda ulivyosema. Mtu mwingine anaweza kuwa anafikiri yani unasema Yesu fulani yuko mahali fulani. Ila kihalisi Yesu ni haya maneno ambayo ulikuwa unayasema.
Ni haya maneno tunayosema. Haya maneno tunayosema ndio Yesu.
Ndio Yesu.
Ndio Yesu.
Ndio Kristo.
Ndio Kristo.
Na in fact yako ndani yetu.
Come on sir.
Hivi ninavyoongea namtoa Kristo kwako.
Kristo kwako.
Maneno haya niyasemayo ni roho, tena ni uzima.
Mzima.
Yaani unavyoyapokea ni uzima unaingia kwako.
Yes.
Uzima unaingia kwako. Kila aina ya ugonjwa unakutoka.
Yes.
Haijalishi wewe uite majina yake, sijui ukimwi, sijui cancer, sijui nini.
Come on, come on, come on sir.
I don't know bwana, but I have this word, the powerful one.
Come on sir. Maneno haya ni roho na ni uzima.
Maneno haya ninayosema ni roho na ni uzima. Yapokee tu haya maneno.
Ni roho na ni uzima.
Uwe mzima kwa neema.
Ni roho na ni uzima.
Uwe mzima kwa neema.
Yule Kristo aliyezungumza akamwambia yule mwanamke ni yule Kristo unayemzungumza, yule yule anazungumza
Amen, amen, amen. Raba sheta la mase ketabora bobo
Yule
sasa.
boshata.
aliyozungumza ndiye anayezungumza sasa hivi.
Anazungumza sasa, ndio tunamsikia ndani yako.
In fact anazungumza kutoka ndani yangu.
Yes.
Ninapenda ile anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hebrews. Waebrania anasema hicho. Ndio manake. Ndio manake. Ndio manake.
Maka haijalishi tatizo liko sehemu gani, neno waga linaweza kuingia mpaka hapo kwenye tatizo.
Haijalishi. Neno la Mungu ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Yaani hivi sasa hivi tunavyoyaachia haya maneno yanachana chana.
Yanapita.
Come on.
Yanapita, yanachana chana, kila lina operate, linachana chana, linatenganisha kila aina ya tatizo ndani yako, linakuweka huru kwa sababu ni neno kali.
Operate. You know, come on.
Nguvu yake inatokea pale ambako tu unapolisikia.
Yeah.
Yaani kusikia tu peke yake ukapokea ndio limeshakuwa.
Hivyo tu inatosha.
Tayari.
Haijalishi uko mbali kiasi gani na sauti. Wewe kusikia hii sauti tu pale ulipo kwenye vile unakosikiza pale pale linatengeneza badiliko moja kwa moja.
Yaani hivi Yaani hivi tunavyoongea ni zaidi ya umeme. Anasema mimi ni kama umeme. Yaani hivi ninavyoongea ni umeme.
Yes.
Yaani hata mkono wako sasa hivi ukitaka kuhakikisha hichi tunachokisema, ukinyosha mkono kwenye hiyo skrini,
Ni umeme kabisa.
Kuna nguvu.
umeme utausikia.
Yeah.
Umeme utausikia kwa sababu ni maneno yenye nguvu.
Yeah.
Ni Kristo
Power. Ni
Yeah, yeah,
anaongea.
Kristo.
yeah. Na hata wakati mnaongea hapa nimesikia moyo wa mtu anasema amen. Vile alivyosema amen nilikuwa napokea, imekuwa iko hivyo.
Imekuwa. Yeah, imekuwa. Imekuwa uzima wa moyo.
Yeah, ni kweli. Amen.
Huo moyo umeleta shida kidogo.
Yeah.
Huo moyo umeleta shida kidogo.
Yeah.
Anasema valve sio zimefanyaje?
Yeah. Yeah.
Yaani kwa hili neno imekuwa.
Yes, imekuwa.
Yeah.
Valve zote zimerudi sawa sawa.
Yeah.
Zote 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 zote.
Amen.
Figo zimefeli, figo nasikia zimefeli.
Yes. Yeah.
Wamesema wao.
Yeah.
Lakini maneno haya ninayosema figo zinakuwa mpya.
Yeah.
Yaani sasa hivi installation ya figo mpya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Installation ya figo mpya.
Imekuwa.
Amen.
Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kuwekwa huru.
Yeah.
Mwaka huu ni mwisho wa kuibiwa.
Yeah.
Ni mwaka wa kuweka huru watoto wa Mungu.
Amen.
Mmekuwa huru, hamuhitaji chumvi, hamuhitaji mafuta, hamuhitaji maji ya ubaraka, sijui nini.
Amen.
Mnahitaji haya maneno.
Neno.
Mnahitaji haya maneno.
Anasema akalituma neno lake, akawaponya, akawatoa kwenye maangamizo yao.
Kaba ya baba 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 baba. Kabisa.
Yes.
Haya maneno unavyoyatuma yanaponya, yanatoa kwenye maangamizo.
Na yanawatoa kwenye maangamizi. Yeah.
Kuna mtu ninaona ana sukari. Nasikia nikwambie hivi, umesamehewa dhambi zako.
Kabisa.
Ninatamka mimi kwamba dhambi zako zimesamehewa.
Yeah.
Na kwa sababu umesamehewa dhambi zako, laana ya sukari imeondoka kwako.
Imeisha.
Nenda kacheki hiyo sukari.
Kabisa.
Umepokea uzima.
Kabisa.
Yeah.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Yes.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako.
Yeah.
Namba za simu zimekuwa zinapita. Tunaongea na namba za simu zinapita.
Page yetu ya WhatsApp umeziona zinapita.
Yeah.
Page zetu za YouTube unaweza kwenda kutuangalia moja kwa moja kupitia YouTube, zinapita hapo, umeziona. Lakini zaidi sana hizo namba zinazopita za WhatsApp, tuma namba yako ya simu. Sema jamani, mniunga kwenye hiyo group, hayo maneno ya uzima tupate kupata uzima. Uunganishwe huko uendelee kufundishwa zaidi. Mungu amewabariki sana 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 sana. Naitwa Pastor Caesar, mzee wa neema. Haya maombi naamini, mimi naamini kabisa Apostles.
Yeah.
Unajua kwenye ugonjwa kuna mitego mingi.
Ndio.
Kwenye ugonjwa kuna mitego mingi na watu wengi wakishaingia kwenye mitego, kila aina upepo huwaga unawapeleka. Wakishaambiwa bwana huku kuna sijui nini wanafanyaga hivi. Huku sijui hivyo, na unakumbuka enzi za babu. Babu wa kikombe cha babu.
Kikombe cha babu.
Nilistaajabu sana kuona watu wenye akili kabisa.
Yeah, of course.
Alafu wanaamini maji tu fulani ambao mtu mmoja ameelezea tu na akasema yana uwezo fulani.
Maji
Mtu tu mzee wa watu ameelezea, akawaaminisha, wakaamini
Ameelezea maji,
Wakaamini maji, Kikombe cha babu.
maji. Lakini watu hawa wanashindwa kuamini nguvu ya Mungu iliyo katika neno lake, neno,
Nguvu ya Mungu liko katika neno ambayo kwenye Peter kuna anaita maji.
Neno.
maji,
Maji yaliyo hai.
Maji yaliyo hai.
maji yaliyo hai. Hii nguvu unashindwaje kuiamini nguvu hii ambayo inatoka kwa Mungu Mwana anaitwa Kristo.
Wameshindwa Kristo.
Ukiamini nguvu hii umepokea uungu mzima ndani yako. Na ndio maana leo Pastor Caesar anaongea kwa ujasiri, anamwambia mtu mahali kwamba tangu sasa umesamehewa dhambi zako.
Yeah.
Na wala hasemi kwa jina la Kristo, kwa sababu anachokizungumza ni Kristo ndani yangu.
Ni Kristo anaongea. Yeah.
Na unapopokea na kuamini wewe yule Kristo, na unaweza kumuongea ndani yako kwamba nami sasa ni mzima.
Yeah.
Hiyo nguvu unawezaje kuipinga kwenye maisha yako? Alafu uamini tu mtu fulani anakuambia. Kuna mmoja akasema kuna haya maji yametoka kwenye ubavu wa Yesu. Yaani maji ya ubavu wa Yesu.
Ngoja kwanza bwana.
Yametoka haya, yametoka kwenye ubavu wa Yesu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa unajiuliza.
Hebu rudia tena. Umesemaje?
Eti maji haya tunaokupa, tunaokuuzia. Hatukupi bure, kumbuka, tunakuuzia maji haya.
Kwa gharama kubwa sana.
So anasema maji haya tunakupa kwa gharama, tunakupa $50 kidogo sana.
Kidogo sana.
Lakini ametoka kwenye ubavu wa nani? Wa Yesu. Maji.
Hivi Apostle, tuwe wa kweli jamani. Yaani hivi kweli watu wanashindwa kuelewa, yani ubavu kwa Yesu yametoka lini?
Wa Yesu.
Lini?
Yametoka, yakahifadhiwa wapi?
Yaani lini?
Yakahifadhiwa wapi? Mpaka unakuja leo kuyapokea wewe, unakabidhiwa tu kirahisi.
Unatoa $50.
Unatoa $50. Mtu tu mzima na akili zake unakubali hicho. Unashindwa kuamini maneno haya ambayo una historia. Kwanza
Unawezaje kuamini maji ukashindwa kuamini neno?
neno.
Neno.
Kwamba maji unaweza kuamini, neno huwezi kuamini.
Alafu wewe mwenyewe Biblia yako unaisomaga siku zote, unamwamini Yesu yupo, unaamini alizaliwa akafa akafufuka, unaamini aliwahi kumfufua Lazaro, unaamini zote aliitenda, na unaamini pia watumishi wake waliotangulia mitume walifanya hayo mambo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini leo unashindwa kuliamini neno, ila unaamini taarifa za mwanadamu wa kawaida anayekuthibitishia tu. Unaamini kwamba nguvu ya muujiza wako si katika neno lake unaloliamini, i katika kitu fulani kilichotengenezwa na mtu akakukabidhi akwambia kina nguvu fulani.
Maji.
Hakijatengenezwa kwa mtu, kimetoka kwenye ubavu wa Yesu.
Kimetoka kwenye ubavu wa Yesu.
Maji ya ubavuni mwa Yesu.
Amepakiwa kwenye chombo fulani hivi, kaambiwa haya unayoyaona kwenye ubavu wa Yesu. Mtu mzima na akili zako, tena msomi, ulienda shule, unaamini haya ni kweli, imetoka kwenye ubavu wa Yesu.
Na unachukua ile maji kama ndio una ofisi, unafika kule ofisini mwako ndio
Nanyunyiza.
Sasa unajua mtego uko wapi katika hiyo? Watu wengi atakwambia mbona nilipoyachukua na kwenda kufanyia kile nilichofanyia yalifanya kazi?
Yalifanya kitu.
Sasa mimi nataka niwaonyeshe mtego ulipo. Iko kwenye Tesalonike. Anasema hivi, Tesalonike wa pili sura ya 2, anasema Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kweli. Yeah.
Kweli.
Kweli hawakutaka kuipenda.
Hawakukubali kuipenda kweli wapate kuokolewa.
Ila wanapenda yale zile action za kishetani za uongo.
Uongo uongo hivi.
Si hapo anaendelea anasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli.
Aliwaacha.
Na unajua asili ya dhambi ilikotokea ni pale ambako watu walishindwa kuiamini kweli. Musa anaenda naona Yesu katika nchi ya ahadi. Mungu akamwambia, akamwelekeza pande mlimani. Hawa watu walimuona Mungu kwanza kwa Farao, wakamwona Mungu bahari imegawanyika, wakamwona Mungu kwenye safari ile nzima.
Yeah.
Ifika Mungu akamwambia basi bakini hapa, mimi napanda tu juu nishuke.
Yeah.
Walipoachwa hapo wakarudi kwenye miungu ambayo haijawahi tena muujiza wowote Misri. Mungu akasirika mbinguni akasema sasa waletee sheria ili waingize kwenye uovu waangamie.
Yeah.
Kwa shida inakuja kwa mwanadamu kwamba kumbe huyu mtu kwa kuto kukubali kwako kweli ya neno la Mungu ambalo ulisoma kila siku, inabidi uletee hawa waongo sasa wakudanganye ili uzidi kuangamia.
Yeah. Yeah. Na hiyo ukianza kwa mama yake na hiyo mama yake wa hiyo dhambi ni Adam na Eva.
Sawa.
Kwa sababu Adam na Eva waliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
Ndio.
Ila shetani anavyokuja anaambia Mungu anajua, mkila haya mtakuwa kama yeye.
Mungu amejua.
Si unaona hiyo trick? Yaani kwamba mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo ni kama inamwambia Adam kuna bidii fulani inabidi ufanye ili uwe kama Mungu. Yaani inabidi ufanye kitu uwe kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu.
Kama Mungu. Lakini Mungu ameshamwambia Adam kwamba wewe uko kama mimi, kwa sababu mimi nimekuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu.
Ndiyo. Yeah, kwa sura yako.
Ila Adam haamini mpaka afanye bidii awe kama nani? Kama Mungu.
Kama Mungu.
Ikabidi yale.
Sikiliza, sikiliza. Hicho ulichokuwa unakisema. Hicho ulichokuwa unakisema kwamba wana wa Israeli wamefika pale, Musa akapanda mlimani. Na Mungu alimwambia Musa, ukifika pale uje mlimani kwa sababu kuna maneno nataka nikupe.
Ndiyo.
Yeah.
Kuna maneno nataka nikupe ili uwape hawa watoto wangu wapate kuishi.
Ndiyo.
Sikiliza kilichotokea. Matendo ya Mitume 5. Nianze kusoma mstari wa 40. Mstari wa 31.
Ndio.
Yeye ndiye aliyekuwa kanisani jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima. Sasa hapo anamwongelea Musa. Umeona eh? Anasema tena ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe. Kwa hiyo Musa alipopanda kule juu alipewa maneno ya uzima.
Sawa.
Okay.
Yeye ndio aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Mtu huyo baba zetu hawakumtaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri, wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahi kazi ya mikono yao. Basi Mungu akagairi.
Asante.
Akagairi kuwaletea ile habari, maneno ya uzima, akagairi.
Kuwaletea maneno ya uzima. Mungu akagairi, akawaacha ili waabudu jeshi la mbinguni, kama alivyoandikwa katika chuo cha nabii Isaya.
Asante.
Mungu akagairi.
Mungu akagairi, akawaacha waabudu jeshi la mbinguni.
Kwa hiyo lengo lao Mungu alikuwa analeta jambo jema, lakini fikira zao mbovu zilipoingia, Mungu akasema siwapi jema tena, nawaletea uovu.
Mungu akaona hawa siwapi jema tena, nawaletea ovu. Ndio lile ambalo unakuta linazungumzwa kule kwenye Ezekieli. Ndio lile unakuta anaongea katika Ezekieli, anasema hivi, hebu msome hapo Ezekieli 20 mstari wa 24 na 25.
24 na 25. Anasema kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu, bali walizikataa amri zangu, nao walizitia unajisi sabato zangu, na macho yao yaliandama vinyago vya baba zao.
Unaona, anasema walirudi Misri.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Tena 25. Hebu rudia hiyo, hajasikia vizuri, hajasikia vizuri.
Nasema tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Amri
Amri zisizokuwa.
zisizokuwa njema,
Mungu anasema naliwapa amri
kuwa njema.
zisizokuwa njema, sio njema.
Zisizokuwa njema. Alafu anaendelea anasema na hukumu ambazo hawawezi kuziishi,
Hawawezi
Hukumu ambazo hawawezi kuishi kwazo.
kuishi kwazo.
Kwa nini? Kwa sababu wamekataa maneno ya uzima.
Yes.
Mungu akasema ngoja niwape amri ambazo sio njema
Ngoja niwashuhudie.
Huu mtata. Yaani anataka kuona kwamba usitamani.
ili wafe.
Kwa sababu anajua utatamani.
Usitamani.
Anajua uwezi.
No, usitamani.
Alafu anakuambia usitamani, alafu
Ngoja nikwambie kitu fulani, ngoja nikwambie kitu fulani, ngoja nikwambie kitu fulani.
Yeah.
Kuna vitu fulani vinaitwa chama.
Yeah.
Wewe mzee mtazamaji najua unazijua za watoto zile.
Yeah.
Sasa wewe nenda kwa mtoto wako umwambie mtoto wako kuanzia leo usitamani chama.
Utaona shughuli ya chama.
Utaona shughuli ya chama.
Atazila mbele yako.
Sasa yani unajua yani utakuwa tu unamtia adhabu yule mtoto. Kwa sababu unajua kabisa atatamani chama.
See.
Alafu unamwambia usitamani chama, alafu unampitisha kwenye supermarket.
Anaziona lakini kwambia sitamani.
Ndio hicho kilichotokea.
Alafu unafikiri hata utampitisha kwenye supermarket? Yaani atajua tu hata yale maduka yanayozunguka pale nyumbani. Yaani atajua tu duka lile lina chama, lile pale lina chama.
Zenye chama.
Yaani hata mwanzo hakujua, kabla ya kumwambia hilo neno, hakujua kama duka la tatu lina chama.
Hakujua.
Ila ukishamwambia utajua tu namna ambavyo anajua yale maduka yana chama.
Na unamtengenezea pia mazingira ya akuibie ili akazinunue kwa siri. Kwa sababu kwenye dhambi ya pili ya kukuibia.
Kwa hiyo Mungu ndio alichokiona kwa wana wa Israeli. Akasema hawa nitaka kuwapa maneno ya uzima. Na maneno ya uzima yenyewe anataka kuwapa maneno gani? Kuambia hakika nimewabariki.
Yeah.
Nyie ni watu wa juu sana.
Yeah.
Nyie ni taifa teule.
Yeah.
Nyie ni ufalme wa kikuhani.
Mm.
Nyie mpo juu. Nyie ni kichwa sio mkia.
Yeah.
Nyie, hayo ndio maneno alitaka kuwapa.
Yeah.
Lakini walivyokataa, walivyoandama vinyago, akasema sasa kuanzia leo msizini.
Mm. Mm-hmm.
Kuanzia leo usiue. Kuanzia leo usitamani chochote cha jirani yako.
See. Yeah.
Kuanzia leo usishi. Kuanzia leo usisi. Kuanzia leo usisi.
Usi.
Yaani kila kitu usi. Usi. Ili wafanye nini? Ili wafe. Alafu sio tu usizini, usizini, ukizini unapigwa mawe mpaka kufa.
Mm.
Ili afanye nini? Afe. Bible inasema ili wasiweze kuishi kwazo. Ili wafanye nini? Wafe.
Wafe.
Maana aliapa, hakika nimeapa kama niishivyo hawataingia ghalani mwangu.
Hamtaingia
Hawataingia ghalani mwangu. Ameapa Mungu.
Ameapa Mungu, kama niishivyo hawataingia ghalani mwangu hao.
Hawataingia ghalani mwangu. Manake hiki kinachowawekea kitawamaliza tu. Hamwezi kukivuka.
Kitawamaliza wote. Hawezi. Hawezi. Na ukiangalia kwenye historia, Bible inasema hivi kwamba katika kizazi kile hakuna hata mmoja aliyevuka akaingia isipokuwa Caleb
Ali. Wawili tu na Joshua.
na Joshua waliokuwa na roho nyingine.
na Joshua ambao walikuwa na roho nyingine.
Kwa roho nyingine.
Lakini wale wote walioandama vinyago vya baba yao hawakuvuka.
Hawakuingia.
Tena hao Caleb na Joshua walikuwa na roho gani? Ya kuamini.
Ya kuamini.
Maana wao waliwavuka wenzao hapo tu. Wao waliamini.
Wao waliamini, nasema Bwana aweza kufanya hayo.
Aya. Come on, sir.
Kala wakatuliza tu mbele ya Musa, akawatuliza, akamwambia msiogope, inawezekana hakika.
Aya, ya, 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 ya.
Kuingia.
Yeah, wataingia, tutaingia. Acheni nao majitu, sisi tutaingia.
Sitaingia.
Mm.
Kwa sifa ilikuwa ni kuamini.
Ni kuamini.
Na hao wengine wamekosa sifa kwa sababu ya kutokuamini.
Kwa sababu hawakuamini. Walivyomuona Musa ameenda kule amekaa sana, walishindwa kuamini.
Akana huyu hata kushindwa kuamini.
Sasa hata wewe inawezekana uamini. Yaani kwa kutokuamini kwako umejikuta unayumba sana. Mimi nataka nikupe siri moja. Tulia. Wewe umeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno.
Yeah. Amen.
Umetakaswa, umeponywa, umekuwa mzima.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu kabisa.
Mm.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Wewe ni mtu. Ni mtu kabisa. Mungu amekubariki, Mungu amekuweka juu.
Come on, sir.
Yaani haya ndio maneno ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa waambiwe siku hiyo, na mimi leo nawaambia kwa sababu yule
Waambiwe ndio.
Yes.
roho ambaye siku ile alikuwa anazungumza yale maneno kwa Musa baadaye akagairi, ndio huyo huyo yuko ndani yangu. Natamka, wewe umebarikiwa, wewe uko juu, wewe ni kichwa, wewe ni mfalme, wewe unatawala, wewe ni kiongozi, wewe ni tajiri, wewe ni mzima, wewe hayo yote ni ya kwako, wewe ni wa baraka.
Yeah. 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 Ndio. Amen. Amen. Amen.
Hayo ndio maneno ambayo naweza kusema.
Amen.
Labda na Apostle huyo roho
Amen.
Yeah.
ndani anasemaje kuhusu huyo mtu?
Iko hivyo na itabaki kuwa hivyo kwako wewe unayenitazama, ya kwamba hautakuwa mzima ila we ni mzima.
Mm. Mm.
Hautashinda ila umekwisha kushinda,
Ila umeshinda.
Mm.
kwa sababu tu Kristo mtenda muujiza amehamia ndani yako.
Ndio kumpokea, ameshahamia. Kwa hiyo nguvu ya miujiza ya uhai ya uzima ni vyako tokea sasa na milele.
Amen.
Utakapo tu amini basi yameshatokea kwa maisha yako.
Yeah. Mimi mzee wa Neema niseme jambo moja. Niseme kutoka kwenye Galatia 3. Huu mstari tu wa 7 na wa 8. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Wana wa Ibrahimu.
Wana wa Ibrahim.
Na naendelea nasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Mungu alikuwa amekusudia kuwabariki Israeli na mataifa yote.
Kabisa.
Ndio mission ya Mungu. Na hata sasa ndio mission ambayo Kristo ameaccomplish.
Kabisa.
Asante sana.
Mungu amekubariki sana. Kumbuka wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Hapa tunaoongea ni wana wa Ibrahimu.
Yes.
Wewe wasikwambie dini yako. Ngoja nikupe leo siri moja. Mtu asikwambie dini yako. Ila amini tu. Yaani kama leo unaamini na wewe umehesabiwa kuwa mwana wa Ibrahimu. Tunakupenda, tunawapenda daima.
Amen.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, na kushukuru sana kwa kuwa bado unaendelea kuangalia kipindi hiki bora. Naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa hapa ambapo tumehamia na tumejenga nyumba nzuri ya kifalme inaitwa Grace Club. Tunashukuru mwaka 2017 na miaka mingine ya nyuma tulikuwepo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini kwa sasa mwaka 2018 ni mwaka wa baraka sana, ambapo wafalme kwa sasa wapo katika makazi yao ya kudumu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji, wenyewe watakuelekeza. Waulize tu kituo cha polisi maarufu kabisa hapa Dar es Salaam cha Ukonga Stakishari kinapatikana wapi. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Lakini baada ya hapo wafalme wanapata chakula cha pamoja. Siku ya Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Caesar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.